Morning Express.
Bwana, twende dunia ilipo sasa, ambapo ni mgogoro unaoendelea kufukuta, tusiite vita, tuite vita inayoendelea kufukuta na kupigwa ukanda wa Mashariki ya Kati, Marekani Israeli dhidi ya Irani, ambapo ni kama siku ya 26 hivi, 25, 24 na kwenda hiyo 26 baada ya kulianzisha, ambapo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi uliopita, mwezi uliopita, maana yake leo ni tarehe 24, tunakaribia kukata mwezi.
25, 25, 25. Ndio, 28 saa 3 asubuhi. Ndio, ndio.
Bahari wa Hormuz angevishambulia vituo vya nishati vya Irani. Na Irani hapo hapo akamjibu akamwambia jaribu uone. Trump jana anatangaza kwamba amesitisha kuvishambulia vituo vya nishati vya Irani kwa siku 5 kwa sababu kuna mazungumzo yanaendelea kati yake na serikali ya Irani. Na alivyoulizwa ni nani yupo naye mezani, akasema anazungumza na watu wanaojielewa wa Irani, lakini sio Ayatollah, sio utawala mnaojua nyie, lakini ana mazungumzo na watu wa Irani na mazungumzo yameanza kurejesha hali nzuri. Irani wenyewe wakatoa taarifa kwamba hakuna mtu yoyote, kiongozi yoyote wa Irani aliyepo kwenye mazungumzo hayo. Baadaye nimeona pia kwenye hotuba ya Netanyahu, na anasema pia na yeye alizungumza na Trump akamwambia kwamba kuna mazungumzo yanaendelea. Kuanza kutajwa kwa neno mazungumzo kwenye huu mzozo ambao habari vya mataifa, japokuwa sasa wakati huu kila chombo kinaandika kinachotaka, lakini kuna vyombo vya habari vinaandika tetesi kwamba yapo mazungumzo kweli yatakayofanyika. Wengine wanasema yatafanyika si Baghdad, wengine yatafanyika wapi. Maafisa wa Marekani, JD Vance nadhani makamu wa rais atakuwepo. Tetesi hizo, kuanza kuletwa hizo tetesi za mazungumzo kunaweza kukawa ni dalili ya kuona siku moja wakakaa mezani.
Ndio. Kwanza tuseme tukiri kwamba angalau sasa dunia inaweza ikaanza kupumua, na sio kwamba sisi Tanzania tunasema dunia imepungua, inapumua. Asubuhi ya leo nimekuwa nikipitia vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa, kauli kuhusiana na kauli ya Trump jana, umeshaanza kuzungumza na Iran. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba kuna dalili njema juu ya mwelekeo wa vita, lakini lazima tuweke hili katika kiulizo kwamba kuna kitu bado nafikiri hakijakaa sawa. Kwa nini nasema hivi? Unajua malengo ya vita hii, kwa maana ya kuna mambo mawili hapo. Kuna vita, lakini kabla ya vita kulikuwa kuna mazungumzo mezani ambayo yalikuwa yakiendelea.
Ambayo alishindikana.
Tulikuwa tuna vitu vinne vya msingi sana ambavyo vilikuwa vinatakiwa lazima vijibiwe ili Irani na washirika wake waendelee kuwa na amani na waendelee kushikamana vizuri hapa duniani. Moja ilikuwa ni kwamba Irani haipaswi kurutubisha madini zaidi ya kilo 400, walikuwa wamerutubisha kwa zaidi ya 60% ambayo hiyo wanasema kitaalamu kwa mujibu wa makadirio ya kifizikia ni kwamba umebakiza hatua chache sana kuanza kutengeneza mabomu ya nyuklia, na wapo wataalamu ambao wameenda mbali zaidi wanapungua 11 ya nyuklia. Sasa katika dai la pili la Marekani katika yale mazungumzo yao na Irani, walikuwa wanataka hizo kilo 400 zote zibebwe zipelekwe Marekani. Yani Irani asikae nazo pale. Yani achana na mradi wa nuclear kwa ujumla, lakini pia hizo kilo 400 ambazo wameshazirutubisha zibebwe zipelekwe wapi? Marekani. La tatu ambalo likaibuka sasa kinyume na madai hayo mawili ya nuclear likawa ni kwamba wewe Irani hupaswi kuendeleza mradi wa makombora kwa muda wa miaka isiyopungua 5. Yaani kwa miaka 5 usizalishe kombora jipya hata moja. Lakini la pili, baada ya miaka 5 yale ambayo utakuwa unayazalisha inabidi yasiende umbali mrefu, usizidi kilomita 100. Ndio siku tukatania hapa kwamba kwa nini kufika.
Kilomita 100 maana yake akitaka kupiga ajipige mwenyewe tu, sababu
Yaani maana yake uzunguke kwenye mikoa yako tu mwenyewe, lisivuke mipaka ya nchi yako.
alitavuka mpaka ya nchi.
Na nne ambalo ni dai la msingi sana, nafikiri hii itakuja ni mada ya siku nyingine, Irani hakupaswa tena kuunga mkono yale makundi ambayo huwa yanamuunga mkono na ambayo hakupaswa kuunga. Haya ni madai mangapi?
4.
Manne. Wakati mazungumzo yalipovunjika tarehe 27 na hatimaye kuingia tarehe 28 tukaamkia kwenye vita, Upepo ukabadilika, malengo ya vita yakawa ni kuondosha utawala wa kina Khamenei, kuondosha utawala wa serikali ya Kiislamu ya Irani. Kama tulivyosema 1979 baada ya yale mapinduzi, mfumo wa serikali ya Irani ulihama kabisa kutoka kuwa serikali za kawaida hizi ambazo hazifungamani na mambo ya kidini, ikawa ni serikali inayofungamanisha siasa pamoja na nini na dini. Lakini wakaingia kwenye jambo la pili, Irani wakataifisha mifumo yote ya kiuchumi inayohusisha gesi na mafuta kutoka kwenye makampuni kama Shell na BP ya Uingereza au Esso na Mobil ya Marekani. Sasa yale makampuni yote yakawa yanamilikiwa na Irani wenyewe. Sasa haya mambo mawili kwamba utawala ulioingia Irani mwaka 79 sisi hatuupendi, sisi watu wa magharibi. Na sisi watu wa magharibi ni akina nani? Sisi ni watu wa Ulaya Magharibi, Ulaya inayohusisha Uingereza, Ujerumani, Italia na kadhalika, pamoja na mataifa ya Marekani na Kanada, kwamba huu utawala ulioingia uko kinyume na maslahi yetu ya kiuchumi, kwa inabidi uondoke. Kwa hiyo wanapokuja akina Netanyahu juzi tarehe 28 kwamba tunataka kuondoa huu utawala, wanataka kwanza kuutoa ule utawala. Wakishautoa utawala warudishe makampuni ambayo yalikuwa yakifanya kazi kabla ya mwaka 1979 ambayo yalikuwa anachimba pale, anachimba mafuta pamoja na gesi. Sasa swali linakuja, je, hilo lengo limetimia? Bila kwa maana kwamba wengi wameuawa ama kujeruhiwa wakiongozwa na kiongozi wao mkuu Ayatollah Khamenei. Mfumo wa Irani wa serikali ya Kiislamu bado uko madarakani. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa likiwashangaza sana hawa walioanzisha vita. Unajua, tunatarajia kwa vyovyote vile ukimpiga mchunga kondoo, kondoo atafanya nini?
Tawanyika.
Watatawanyika. Sasa kinyume chake hapa Irani ni kwamba mchunga kondoo amepigwa, lakini kondoo bado wako pamoja. Na ilitarajiwa pia kwamba kama sisi Israeli na Marekani tutakuwa tumeshapiga viongozi wakuu wa serikali ya Irani, tulikuwa tunataka wananchi waamke, waandamane, waichukue au watengeneze serikali ambayo walikuwa wanaitaka, ambayo ilikuwepo kabla ya mwaka 1979. Na hili ni muhimu watu wakajua pia. Kabla ya mwaka 1979 Wairani walikuwa wanaishi katika mfumo ambao ulikuwa ni wazungu wanasema very liberal, yani mfumo ambao haubani sana wananchi, hauwafanyi wananchi waishi kwa hofu za kiimani. Irani watu leo sisi tunavaa miniskirts, ndivyo? Tunaachia vichwa. Tanzania kuvaa hijabu au kutokuvaa ni hiari yako. Sasa Irani katika kabla ya mwaka 1979 walikuwa hivyo, walikuwa ni sawa na jamii ambayo tunaweza tukafanisha na Tanzania, lakini walikuwa ni zaidi ya jamii ambayo inaweza kufananishwa na Tanzania. In short, walikuwa nakaa maisha ya kimagharibi, walikuwa na mwelekeo kabisa unaofanana na Marekani na Uingereza kwa maana ya tamaduni zao. Lakini baada ya mwaka 79 hii serikali iliyoingia madarakani ikaweka sheria ngumu za Kiislamu ambazo zinataka mojawapo watu wawe na tabia ya kusitiri mionekano yao, ambao ndo uvaaji wa hijabu na kadhalika. Pombe zilikuwa zinauzwa Irani kwa wingi tu, lakini baada ya mwaka 79 nao zikapigwa marufuku. Sasa haya yameonekana kwamba katika kizazi kilichopo sasa hivi ni kama hakitaki kuishi katika mfumo huu ambao unawabana sana wananchi, wanataka uhuru. Na ndio maana kukawa kuna maandamano katika miaka mitatu minne iliyopita, 2022 waliandamana sana Irani, wao walikuwa wanaita Green Revolution, kwamba bwana, tunataka tubadilishe hizi sheria za Kiislamu zinatubana sana, tunataka uhuru zaidi, mabinti wasiachie, yani wasilazimike kuficha nywele zao na kadhalika. Lakini mwaka jana tu kukawa kuna maandamano tena makubwa sana ambayo yameanza mwezi wa 12 mpaka katikati ya Januari, kipindi ambacho tayari Marekani pamoja na Irani walikuwa kwenye meza ya mazungumzo juu ya mradi wao wa nuclear.
Mazungumzo.
Unaona mambo yalivyokuwa yameingiliana hapo. Kwa hiyo sasa
Nakumbuka ndo Irani ikasema tunajua hii ni mbinu ya Marekani.
tunajua kwamba ni mbinu. Ndio. Na kwa nini walijua kwamba ni mbinu? Tukumbuke tena kilichotokea Juni mwaka 2025 katika vita ya siku 12, Irani wakiwa mezani na Marekani hivi hivi wanazungumza juu ya nuclear, tupatane tusipatane, hiki kikae sawa, hiki kisikae sawa. Usiku mmoja Israeli na Marekani wakaenda kufanya nini? Kumvamia Irani.
Mwaka huu akasema bwana, safari tumekuja in good faith. In good faith kwa maana kwamba safari tumekuja tuaminiane, tusiwe na tusitiliane mashaka. Tutakaa mezani na mambo yataenda vizuri. Nini kimetokea tarehe 28? Tulikuwa tumefikia hatua nzuri sana mazungumzo. Lakini jana pale Uingereza kuna kamati moja inaitwa Liaison Common Committee. Hii Liaison Uingereza kwamba kwa nini umeshindwa kuishawishi Marekani iachane na vita hii kwa sababu inatuumiza sana Ulaya. Kwa nini wanahoji vile wale wenye viti wa kamati za bunge la Uingereza? Wanahoji vile kwa sababu wanasema hivi, mlikuwa katikati ya mazungumzo, Marekani na Irani walikuwa katikati ya mazungumzo, na taarifa tulizokuwa nazo walikuwa wanaelekea kuzuri.
Sehemu nzuri.
Ni nini kilipelekea Marekani ikaenda kufanya nini? Kuipiga Irani wakati mlikuwa katikati ya mazungumzo. Kwa hiyo kwa sababu na hili linakuja kwa sababu Uingereza anapata shinikizo kutoka Marekani kwamba na yeye aungane kwenye hii vita kwenda kumpiga Irani. Basi waziri mkuu wa Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, akawa anajibu, anawaambia wale wenye viti wa kamati kwamba kile ambacho kilitokea, kusema ukweli, sisi wenyewe Uingereza tunaona kwamba hiyo ni vita ya kujitakia, wanaita a war of choice. Kwamba hii vita kusema ukweli Marekani amejitakia mwenyewe, sio vita ambayo ilipaswa kupiganwa sasa hivi, wakati ni kweli hizi pande mbili zilikuwa katika meza mazungumzo.
Tumeyataka.
Hasa swali linakuja, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na Rais Donald Trump wa Marekani, baada ya kuanzisha yale mashambulizi, wakawapa condition moja wa Irani, wananchi wa Irani, kwamba sasa tumeshaanza kuwamaliza viongozi wenu, tumieni fursa hii kuichukua nchi yenu, muandamane muichukue nchi yenu. Unajua nini kimetokea? Ni kweli wananchi wa Irani walianza kuandamana. Kwa lugha rahisi, ni kweli waliitikia wito wa nani? Wa Trump. Lakini kinyume chake hawakuandamana kwenda kuipinga serikali ya Irani.
Waliungana nao.
Wameandamana kwenda kuunga mkono serikali ya Irani na wanajeshi wa Irani, tena kwa kuwataka, kwa kuwalazimisha kwamba kama hamtaki kupigana, tupeni sisi silaha, tufanye nini?
Silaha.
Tupigane wenyewe. Kwa wananchi wa Irani wameitikia wito wa waziri mkuu wa Israeli pamoja na rais wa Marekani kwa kuandamana, lakini in support of the Iranian regime, kwamba simameni sasa hivi mpigane. Hii habari ya kuzungumza, mazungumzo yanavunjika, mnazungumza na mazungumzo yanavunjika, hatutaki tena kusikia vita. Kiamini. Kwa hiyo ni short alichokisema jana Donald Trump, tunaweza tukaungana naye kwa namna moja kwamba kuna dalili ya mazungumzo ya amani kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya vita hayaendi kwa upande ule ambao taifa la Marekani, Israeli na wadau wengine walikuwa wanatarajia, yanaenda kinyume.
Walikuwa wanataka.
Fikiria kwamba unaua viongozi wao, makamanda wao wa jeshi kila siku, lakini vijana bado wanasimama, wanaendelea kupigana kama vile hakuna kitu chochote ambacho kimefanya nini, kimetokea. Hata kama unataka ushindi, huwa huwezi kuitwa ushindi, kwa sababu wale wananchi waliotaka waandamane wachukue serikali hawaandamani kuchukua serikali, badala yake wanaandamana kuunga mkono hatua ambazo jeshi la Irani linachukua dhidi ya hao wapinzani wao. Kwa namna moja ama nyingine vita haijaenda upande ule ambao unatarajia, ila ni dalili njema kwamba sasa
Upande wa kuna kuishaanza kuzungumzwa.
siku ile tulisema kwamba unajua mtu mzima akitoa shuzi hatuwezi kusema mtu mzima ametoa shuzi. Lugha aliyotumia Trump ni lugha kubwa sana, na wanadiplomasia wanapaswa kukaa chini na kuchukua nukuu kwamba hawa watu mimi nataka nizungumze nao, lakini kwa kauli zao na misimamo yao wanaonekana kabisa kwamba hawataki. Ninafanyaje? Ninaenda kwenye TV kwamba hawa watu mimi nimeshazungumza nao na kwamba mambo yataenda vizuri, wamenipigia.
Tena anasema wao ndo wamenipigia simu, wametaka mazungumzo
Hiyo ni ujumbe tosha kwamba nyinyi ni watoto wadogo. Mimi siwezi kusema kwamba nawaomba tuzungumze. Baada ya kauli hii mkiisikia, mnapaswa kufikiria kuja kukaa mezani. Na bila shaka tumeshaanza kupata fununu kwamba usiku wa jana rais wa Irani wameshaanza kuzungumza na amezungumza na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki, waziri mkuu wa Pakistani, kuona ni sehemu gani ambayo inaweza kuwa mwafaka kwa ajili ya kwanza kufanya kikao cha awali.
ya kujadili. Tutakuja kuiweka vizuri baadaye tukipata nafasi nzuri tuweze kuizungumza kwa kina. Sasa mazungumzo yanatakiwa yaweje kwenye wakati ambao Upande mmoja unaonekana kama umeshaumia zaidi na umeshapoteza watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi unachokifanya wao ni kulipiza kisasi. Unamrudishaje mtu mwenye hasira kama huyo mezani akae? Baadaye tuje kujadili vizuri kabisa, kuendelea kuyazungumza haya.
Sahihi kabisa.
Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa wino mzito, usiondoke.
Isikilize live redioni, mitandaoni.